Okay. Kata keki yako. Ukisikia mama yako amekufa, wala usishangae.
Maumivu yangu. Yeah. Nina siri ya huba inanishinda kuificha. Huba, huba, siri ya huba, love and pain. Huba, huba, siri ya huba, mapenzi. Fungua macho yako, moyo.
Oh yes, barabara kabisa, tunaendelea kusonga mbele kutazama series pendwa kabisa, series ambayo inafahamika kama Siri ya Huba, ikiwa ni msimu wa pili, na hii ni episode ya 22, kwa maana ni episode ya 22 season 2. Tuende pamoja tukatazame kile ambacho kimejiri katika episode hii tupate kufahamu na kujifunza mengi kupitia series hii. Hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na episode ya 23, lakini pia usipitwe na love stories mbalimbali ambazo tunaziweka hapa kila siku. Ni episode ya 22 season 2 Siri ya Huba. Tuende pamoja, twende sawa, tukatazame kipi kimejiri katika episode hii. Yes, mwamba huyo hapo Benson ndio hivyo tena, tayari ameshatolewa nje bwana. Si nilikwambia kwamba jamaa alikuwa amefanyiwa mchongo na RK alikuwa alishaongea kila kitu na Aisha kwamba yes, wewe nenda sehemu ambayo amekuhitaji kisha mimi nitakuja bwana. Na yule chaombea Veso kama kawaida alikuwa alishampigia simu na RK kwa kudhani kwamba pengine hafahamu, kumbe RK alikuwa anafahamu kila kitu na tayari walishapanga mchongo mzima na mpenzi wake Aisha. Kwa hiyo alimwambia nenda. Sasa baada ya kufika pale, ghafla tu ndio hivyo tena RK akatokea na kisha wakaanza kumpa ukweli wote wa namna gani walivyo plan, lakini pia wakamwambia kwamba tunaelewa kila kitu, tumeamua kufanya hivi kama surprise, kitendo ambacho kinaonyesha kilimuuma sana Benson, na hivyo kuamua sasa hasira zake kumalizia kwa mwanadada huyu hapa mrembo ambaye alimpigia simu na kumwita ili pesa yake ya lodge isiende bure. Sasa tunaona mwanadada akaja, ndio hivyo tena, tunajua wadada wanahitaji kudekezwa. Sasa jamaa ndio hivyo ana hasira na kitendo ambacho amefanyiwa na RK pamoja na Aisha. Kwa hiyo mwanadada ambapo anahitaji kudekezwa inakuwa ni ngumu sana, na Benson anakuwa na hasira sana. Anamwambia sasa, ehe, nini sasa unachosubiria? Anamwambia wewe si mwanaume bwana. Anamwambia sawa, mimi ni mwanaume, kwa hiyo unatakaje sasa? Anamwambia ndio hivyo, nakusubiri wewe. Unanisubiri nini? Wewe na maana haufahamu kilichokuleta hapa. Mwanadada mrembo anashangaa sana, huyu Benson tena imekuwaje? Kwa sababu tunafahamu japo angemuonesha angalau kidogo masuala mazima ya mahaba, angemuonyesha kidogo angalau kumkea na vitu kama hivyo, lakini Benson anaonekana ni mtu ambaye ana hasira sana na hayuko tayari kufanya vitu kama hivyo. Anamhitaji tu kwamba wafanye wamalize ili kila mtu ashike njia yake, na hii yote ni kwa sababu anafanya hivyo kwa lengo angalau kidogo kulipiza kisasi ya kile ambacho amefanyiwa. Unajua, alikuwa ana uhakika Aisha siku hiyo amemkubalia ombi lake na atakuwa naye sehemu hiyo mpaka pale ambapo yeye ataona sasa imetosha. Lakini ndio hivyo tena, kumbe alikuwa ni mchongo. So ni kitendo ambacho kimeumiza sana na hasira zote anamalizia kwa huyu mwanadada. Mwanadada anabaki kushangaa na kusema, huyu mwanaume amekuwaje tena, mbona anakuwa hivi? Alafu mbona amekuwa hayuko romantic kabisa? Ni mwanaume wa aina gani huyu? Lakini ndio hiyo, Benson ana hasira sana, ni mtu ambaye amekuwa akipaniki mara kwa mara sana. Sasa baada ya kutoka kwa Benson bwana, tunahamia tena kule nyumbani kwa mama na RK.
Ikumbuke kwamba Veso tayari ameshaenda kule na alishapewa kazi na bwana mkubwa Duma aweze kupafahamu sehemu ambayo anaishi mama yake na Aisha, ili Duma aweze kumovertake RK na aweze kupeleka posa kule moja kwa moja. Na kama unafahamu, Duma ni mtu ambaye ana sifa sana, lakini wakati huo huo ana pesa. Kwa hiyo pengine akipeleka posa atapeleka posa ndefu sana, kitendo ambacho pengine kitakuja kumsababisha mama Aisha aweze kumkubali Duma na aweze kumforce Aisha aolewe na Duma. Ikumbukwe Duma pia ni shemeji wa Aisha, kwa maana ni kaka wa RK, japo si kaka wa kuzaliwa moja kwa moja, lakini ni kaka kwa sababu baba yake na RK pamoja na baba wa Duma walikuwa ni marafiki, kwa hiyo ilikuwa ni kama family friend. So hata Duma anapomsaidia RK, RK anafahamu kwamba anasaidiwa kwa sababu ya yeye kumsaidia baba yake kumsaidia Duma. So kitendo cha Duma kutaka kumovertake ni kitendo ambacho RK hajui. Sasa Veso tunamwona ameshafika pale kwa mama RK, anamsalimia habari za siku nyingi mama, shikamoo. Mama RK anaitikia marhaba mwanangu, ehe, karibu sana. Naambia asante, nimeamua kuja kukutembelea leo hii mama yangu kwa sababu ni siku nyingi sana sijakuja. Anaambia sawa, nashukuru sana mwanangu. Vipi rafiki yako RK anaendeleaje? Anaambia RK anaendelea vizuri tu. Vipi, kwani hamuwasiliani? Anaambia hatuwasiliani, na mara nyingi sasa hivi nikijaribu kumpigia simu anaambia yuko busy na kazi, nisubiri atanitafuta, lakini ndio hivyo tena anatafuta. Anaambia oh, itakuwa tu ni majukumu ya kikazi, na ndio maana hata huko amenituma yeye nije hapa. Anaambia amekutuma nini tena? Ina maana anaubiza sana kufika mahala ashindwe hata kuja nyumbani kweli? Anaambia ndio, majukumu yamemtinga sana kwa sababu yuko busy sana na kazi. Amenituma kuhusiana na swala lake lile ambalo linamhusisha yeye na yule mwanamke ambaye anaishi naye. Kwa hiyo ameniambia nifike hapa unielekeze kwa mama yake na Aisha ili niweze kwenda kuzungumza naye mambo ambayo ameniagiza. Mama RK anameza mate ya akili huku akishangaa, RK anakutumaje wewe uje hapa ili mimi nikuelekeze kwa mama yake Aisha ili hali yeye anapajua kule, mbona sikuelekeze kwa huko ufike moja kwa moja? Veso linamshuka kwa sababu tayari mchongo unaonekana unakwenda kusanulika kweli kweli. Mama RK anakwenda kusanuka kwamba huyu pengine hajatumwa na RK, kwa sababu kama angetumwa na RK kwa nini asimuelekeze huko huko? Kwa sababu RK anapajua kwa mama Aisha na ameshaenda mara kadhaa. Veso anaamua kumwambia mama RK, unajua nini? Ameniambia nifike hapa ili unielekeze njia rahisi zaidi ya kufika huko, kwa sababu yeye alikwenda siku nyingi kidogo na ameshasahau njia iliyokuwa nyepesi. Kwa hiyo hata kunielekeza mimi ameshindwa. Ndio maana akaniambia nifike kwako wewe, kwa sababu wewe unapafahamu vizuri, utanielekeza njia rahisi. Mama RK anaguna tu, ni kweli? Anaambia kweli mama yangu, siwezi kukudanganya. Anaambia sawa, basi ngoja nikakupe namba yake ya simu ili umpigie akuelekeze vizuri yeye mwenyewe, kwa sababu nikikuelekeza mimi pia inawezekana pengine usifike, na urahisi zaidi hata nikikuelekeza basi ni vizuri uwe na namba ya simu ya mama Aisha ili ukifika sehemu ambayo labda pengine utapata utata, ataweza kukuelekeza kwa njia ya simu. Veso anamwambia safi sana mama, hilo ndilo uliloliacha, nashukuru sana. Mama RK ananyanyuka na kwenda chumbani kwenda kuchukua simu yake ili aweze kumpatia namba Veso aweze kuwasiliana na mama wa Aisha. Wakati huo mama RK ameenda chumbani, Veso anajiuliza huku anajaribu kuwaza akisema, I say, ilibaki kidogo tu nichome. Nashukuru sana nimeweza kutengeneza plani nzuri. I say, leo ningefumwa leo, ila huu umbea huu utaniweka sehemu pabaya. Mama RK anarudi na kisha anampatia namba Veso aweze kuwasiliana na mama Aisha ili afike nyumbani kwake. Baada ya hapo tunaona tayari Veso ameingia nyumbani kwa mama Aisha bwana. Anakaribishwa, karibu sana. Ambia asante sana. Nimepita ni tu kukusalimia. Mimi ni rafiki yake RK. Kumbuka wakati huo mama Aisha hana kabisa furaha na RK kwa sababu alishawahi kumtolea maneno machafu na hivyo alimtaka mwanawe arudi nyumbani, lakini ndio hivyo tena, Aisha ameng'ang'ania kule kule kwa RK, kitendo ambacho kinamuumiza sana mama Aisha. Kwa hiyo Veso baada ya kusema kwamba yeye ni rafiki wa RK, anamwambia aha, kwa hiyo huyo mpumbavu mwenzako ndo amekutuma uje hapa sio? Anamwambia mpumbavu kivipi tena mama? Unamhitaji mpumbavu mkweo ambaye anaishi na mwanao? Anamwambia sikia nakwambie, kampe salamu zangu huyo Aisha na huyo mpumbavu mwenzako Waendelee tu na maisha yao huko, lakini huyo Aisha asije akathubutu hata kunililia siku moja endapo atasikia nimekufa. Yesu anaendelea kukaa na huyo mpumbavu wake. Sasa mwambie waendelee tu na maisha yao, mimi na wao basi. Veso anamwambia sawa, nashukuru, sawa, mimi nitafikisha hizo taarifa, lakini hata hivyo nimeamua nije kukwambia tu kwamba hali ya mwanao anayoishi kule ni mbaya sana, na hivyo nimeamua kukufikishia kama mama yangu, kwa sababu yule ni mwanao, hata iweje atabaki kuwa mwanao. Hali ya Aisha ni mbaya sana, na kingine ambacho nakutetea ni kwamba yule rafiki yangu namjua vizuri, Mungu amemjalia mkono wa kupiga bwana, rafiki yangu anapiga sana. Kwa hiyo Aisha anaishi katika manyanyaso makubwa sana, anaishi katika mapitio mazito, na hata hivyo anashindwa kurudi huku kwa sababu hana uhuru huo. Mama Aisha kidogo anapagawa, japo ana hasira, lakini taarifa ya kuambiwa kwamba mwanawe anaishi katika mazingira mazito ama magumu yanamfanya yamchanganye kwelikweli. Anamwambia Veso, unachoniambia ni kweli? Anamwambia ndio hivyo, ni kweli, ila chonde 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 usije ukamwambia RK kama nimekwambia mimi, kwa sababu mimi ni rafiki yake na ninachokwambia ni kama namsaliti. Kwa hiyo usije ukathubutu kumwambia RK kwamba eti Veso alikwambia 1 2 3, kwa sababu utaniweka pabaya na utanigombanisha mimi na RK. Kwa hiyo nakuomba mama yangu, nimekuambia tu kwa sababu namuonea sana huruma. Naomba usijali, siwezi kumwambia kwa sababu kwanza sina mawasiliano naye hata huyo mpumbavu mwenyewe, ila nitajua mimi nini cha kufanya. Anaambia sawa basi, acha mimi niende niwahi. Anamwambia sawa, kila la heri, nafikiri nimelizingatia uliloniambia. Tukiama huko sasa, tunaona upande wa RK bwana yupo na Aisha baada ya ushindi mnono kutoka kule kwa Benson na kumwacha katika hali mbaya ya kimawazo. Wamerudi nyumbani wakiwa wanafurahi. Ikumbuke siku hiyo ilikuwa ni birthday ama siku ya kuzaliwa ya Aisha. Kwa hiyo RK kama unavyojua bwana furu romantic ameamua kumtengenezea keki nzuri ambayo ndani yake aliandika neno na kupenda sana. Kwa hiyo alimchukua Aisha na kumfunika kitambaa usoni huku akiwa amemwambia na kufanya surprise. Baada ya muda mfupi anamfungua kitambaa na kisha anamwambia fungua zawadi yako hiyo. Aisha anafungua na kisha kuona kuna keki ambayo imeandikwa nakupenda sana. Anamshukuru na kumkumbatia na kumwambia asante sana my love. Anamwambia usijali, unajua keki hiyo ina thamani ndogo sana, lakini ina uzito wa kihisia kutoka kwangu, kwa maana nilichokiandika humo nikimaanisha ni mwanamke ambaye anakupenda sana. Laiti moyo wangu ungekuwa kama kitabu, basi ningeutoa usome yale ambayo yamejiandika humu kuhusiana na kukupenda kwako. Ama kama ingekuwa ni ala za sauti ama vyombo vya music, basi pengine ningekupa utengeneze wimbo mzuri wa kukusifia. Kiukweli huyu ni mwanamke wa kipekee sana ambaye ni miongoni mwa wanawake ambao nimewahi kuwapenda. Ni mwanamke wa kipekee, nakupenda sana. Naomba usiniache, naomba uwe nuru katika giza langu, naomba uwe malkia katika ngome ya upendo wangu. Aisha anafurahi sana kwa maneno matamu ya RK na kumwambia nakupenda pia. Nafikiri Mungu amenijalia sasa kupata mwanaume wa kipekee ambaye nilikuwa namuota kila siku na kumwomba Mungu kila siku anijalie. Nakupenda sana na kamwe sitokuacha. Ghafla simu ya Aisha inaita. Kuangalia namba 8 ni ya Veso. Anapokea na kuweka sikioni. Veso anamwambia wewe endelea tu kukaa huko, alafu siku mama yako akifa usije ukastuka. Maneno machache ambayo yameuchoma kabisa moyo wa Aisha na kushindwa kuelewa nini akifanye. Amebaki kupigwa na butwaa akishangaa ni kwa nini maneno haya ameambiwa sasa hivi. Tukutane katika episode ya 23 ili tufahamu ni nini kinakwenda kutokea.